Lazima mgeni uingie na mwenyeji, ni kweli? Ni story tu eh? Mamba shai kuua mtu eh. Zamani ndio ilikuwa lazima uingie na mwenyeji eti eh. Zamani ilikuwa, au sio? Yes, okay, saa mtazamaji wa Gicc TV bwana. Mimi ni Afande Bright, lakini nyuma ya kamera niko na director Adams Wiz. Kwa mara nyingine Gicc Media kwa pamoja tumeamua kutembelea eneo la Kyela, maeneo yanajulikana kama Ndola katika kijiji cha Mwaya, au sio bana? Hapa tulipo ni karibu kabisa, pembeni yangu kidogo kuna ofisi za kijiji ambacho ni ofisi za kijiji cha Ndola. Mimi ni Afande Bright, ambatana na mimi kwa sababu yako mazuri ambayo nakwenda kuletea. Moja kati ya vitu ambavyo utakwenda kuvijua kupitia hii makala ya siku ya leo, kilimo ambacho kinatawala sana huku ni migomba pamoja na kakao ama kokoa pia zipo zote huku, lakini kwambie kikubwa ambacho ni kivutio pia kwa maeneo haya ni moja kati ya mto mkubwa ambao unakuwa unautazama hivi. Kuna mto ambao ni mkubwa sana, kuna daraja ambalo ni la kiasili sana, daraja ambalo halijawahi kujengwa na Mchina wala nani, daraja wamejenga wakazi wa huku huku. Nikwambie tu, wako wanafunzi unaona wanapita na hizi baiskeli, ni moja kati ya watu ambao wanasoma kwenye mazingira fulani sio rafiki, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wanaweza kufika pale ambapo wanataka kufika. Ambatana mimi kwa sababu nakuletea hizi zote kubwa kutokea maeneo haya ya Ndola. Bwana, nikwambie tu bana, nyuma ya kamera yuko director Adams Wizi. Zamani ilisemekana kwamba ukija mgeni unahitaji kuoga, lazima uweze kuoga, hata kama mwenyeji yeye alikuwa hataki kuoga, basi lazima naye awemo ndani ya maji. Watu wengi washawahi kupotea kwa kuliwa na mamba, lakini kuna historia moja, kiboko mkubwa sana alishawahi kuuawa na moja anaitwa mwanajeshi hivi, alipigwa risasi kuta amekufa huko mbele karibu na Ziwa Nyasa. Na vile vile wako watu ambao kwa namna moja ama nyingine tunaamini walishia kupoteza maisha kupitia mto huu. Mimi nikwambie tu, ambatana mimi, wako wenyeji wangu nakwenda kupiga na story, so kila kitu updates zote nitakupa kupitia hapa hapa Gicc TV. Usitoke, usiondoke, kaa na sisi. Asante sana kwa Gilgal International Christian Center kwa kuwa wao ndio wadhamini wetu wakubwa, au sio bwana? Okay, cha. Okay bana, sawa. Nilikwambia bwana, wewe mtazamaji wa Gicc TV, mimi napenda Bright na siku zote nishakwambiaga kero yangu ni moja tu, kujaribu. Leo nataka nijaribu nione kweli mndani kwenye mto kuna mamba ama kuna nini. Je, maajabu ya huu mto bado yapo? Lakini pia wako baadhi ya watu ambao wanakuwa naona kama vijuu hawa ni wenyeji, au sio bana? Ni wenyeji, lakini hawa ni watoto ambao wamekuwa wakiogelea sana kwenye huu mto na wanakataa kabisa kwamba historia ya mamba haijawahi kuwepo, au sio bana? Lakini nikwambie tu kizuri na kikubwa, wewe mwenyewe umeshuhudia ambao unakuwa unatazama, tutazame huko ndani kuna mamba bana. Lakini akatuambia mtu anakuja. Na mimi najaribu bana, inasemekanaga kwamba ukigusa haya maji mgeni unapotea. Mimi nataka niangalie napotea leo. Mungu wangu yuko hai au anaishi ama haishi leo, nataka nione huko ndani. Kama Yesu alitembea juu ya maji leo, na mimi nataka nitembee. Asante sana. Haya bwana. Toka njoo rafiki yangu, njoo. Bwana sawa. Huu ni mto ambao unafahamika maarufu kwa jina la Mbaka. Maajabu ya mto huu mimi siwezi kuongelea sana, lakini maajabu nayokuwa nayaona direct yangu naweza kuonyesha vile. Hili ni daraja. Lile ni moja kati ya daraja ambalo pale mzungu hajahusika hata kidogo, wala mchina hajahusika hata kidogo. Nikwambie tu. Hivi vyote tunapata kupitia Gicc TV bado. Tumeamua kutembea tuweze kukujuza. Uko utalii wa ndani na huu ni moja kati ya utalii. Maajabu kama hayo unaona. Ile daraja lile mwanani hadi bodaboda zinapita, au sio bana? Kama uamini subiri baada ya muda fulani utakuwa unaona. Lakini wako watu wanavuka pale, hatujawahi kusikia mtu amedumbukia ama daraja limekatika. Hakuna misumari, hakuna kwamba fundi welding alikuja akachomelea daraja, lakini hakuna cement ambayo ishawahi kutumika. Sasa tunaona madaraja mengi ya cement yanaanguka, lakini hili la mianzi mwanawani. Hii ndo bwana maana Ndola bana. Huku Ndola ete? Huku si Ndola? Huku ni Ndola bana, lakini Mwaya Ndola kote. Ukiwa unatoka kama Kyela mjini pale, unakunja kama unaenda Matema hivi, afu Matema mbele kuna sehemu maarufu kama Tenende. Tenende unakunja kulia ndio unafika hapo bana. Yako mengi ambayo yatakuwepo hapa, lakini au unaotazama juu ni moja kati ya kazi ambao umekuja kushuhudia one Gicc TV tunafanya nini, au sio bana? Tuko na mtu mzima. Baadaye kidogo tutakwambia bana. Mjini kwetu sisi wako watoto ambao tuna watoto yatima wengi tu. Tuna watoto yatima. Mimi mwenyewe ni mtoto yatima kwa upande fulani. Mimi naamini kwa namna moja ama nyingine lazima inakugusa. Unaweza ukawa na mama lakini hauko na baba, au sio bana? Unaweza ukawa na bibi lakini babu hayupo. Kwa hiyo hii ya kwetu.
Wako watoto ambao wamekuwa wanaishi kwenye mazingira fulani ambayo kama sio rafiki. Tutaenda kucheki pia moja kati ya nyumba asilia kabisa ambazo zinapatikana maeneo haya ya Ndola. Nyumba ambazo kiasili yetu sisi hatukuwahi kuwa na viwanda vya mabati, hatukuwahi kuwa na nini, lakini mababu zetu waliwahi kujenga kutumia udongo na wakaezeka nyasi. Unataka kuona zikoje hizo nyumba mpaka leo? Na huku ni eneo moja la joto. Nyumba ya bati kama inakwenda kuumiza hivi. Kaa kwenye wasili wako. Sisi ndo Afrika na hii ndo Kiafrika zaidi, au sio bana? Nakwambia makala zote kubwa unazipata kupitia kwangu mimi mwenyewe Afande Bright. Nyuma ya kamera director Adam Zuizi. Usitoke, usiondoke. Sawa.
Mwache.
Unavukisha tena daraja wewe. Mambo dogo. Okay, sawa baba. Tumekutana njiani, umenileta hapa.
Ndio, ndio nyumbani, ndio,
Hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani unapoishi. Sawa, lakini watazamaji wa Gicc TV pamoja na wasikilizaji wa Gicc FM walisikia na wakaona kile ulikuwa unaongea kwamba ulishawahi kuwa askari wa jeshi la polisi Tanzania.
ndio, ndio.
Unaweza kukumbuka labda uliajiriwa mwaka gani na ulistaafu labda mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 60
Mwaka 1960, mtazamaji wa JC.
na 60, ndio, ndio,
Na bila shaka vita vya Idi Amin ni kama miaka ya 78 hivi.
ndio.
Vipi, uliwahi kwenda kuhusika vile vita?
Nilipostaafu 77 nikarudi, wakaniita tena, ndio.
Walikuita. Kwa hiyo ulienda Uganda.
Sikwenda Uganda, nikabaki stand by.
Stand by. Okay, sawa. Tuongelee tu ile hali kunapotokea vita, huwa kunakuwa kuna hali fulani ambayo kama ni ya mtafaruku hivi.
Ndio,
Watu wakibaki majumbani hawana amani, wanashinda kwenye mahandaki.
ndio, sawa,
Baada ya kuwa wewe ulikuwa umestaafu, umechukuliwa, umeitwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
ndio, ndio, ndio,
Kipindi hicho bila shaka alikuwa Mheshimiwa marehemu Julius Kambarage Nyerere.
ndio, ndio,
Yeye kipindi alikuwa waziri mkuu, sivyo?
ndio,
Kwamba yeye ndo alitoa haraka kwamba wote mliowahi kutumikia jeshi muweze kurudi na mkawekwa standby.
ndio.
Vipi ile hali ya hewa ya kipindi hicho? Wenzenu wako vitani, nyie mmebaki standby pale, mlikuwa mioyo yenu ikoje?
Mioyo yetu ilikuwa wasiwasi tu, wasiwasi kwamba
Mko wasiwasi? Mkiona ndege tu mnaamini Idi Amin katua.
wewe wakati huo ilikuwa hatari sana.
Okay, sawa.
Ndio,
Labda mkumbushe mtazamaji anayekutazama sasa hivi jina lako na cheo ambacho ulikuwa nacho kipindi hicho.
ndio. Mimi naitwa Nyingise Potesi Mwantogera, Potesi Mwantogera.
Anyingise Potesti Mwantogela, mtazamaji. Yes, sawa. Haya majina bila shaka unajua ni majina ya watu wa huku huku.
Kuna
Sawa. Mmoja kati ya watu ambao kwenye ile vita ambayo iliwahi kumngoa Ndoli Idi Amin Dada na mpaka leo historia yake imekuwa imepotea kwa staili aina hiyo. Mzee alikuwa amehusika kwa staili aina yake. Sawa.
ndio,
Hakwenda moja kwa moja mpakani, hakuwahi kwenda kule Ndola. Huku kuna Ndola.
ndio,
Sawa, turudi hapo hapo. Unaizungumziaje unaposikia huku Ndola alafu kulikuwa kuna Ndola nyingine ambayo ilikuwa inamilikiwa kule na Idi Amin Dada?
ndio.
Wewe ukilisikia hili jina na lile la kule, hauhisi kwamba unahisi kama vita tena inataka kuja?
Nilikuwa na ikija tena bwana, kuna hatari, ni hatari.
Tuna hatari. Sawa, labda waambie sasa watazamaji sasa hivi.
Ndio.
Tunaona kuna habari ya amani. Amani kama tunaona kuna matukio haya, vitu vinatokea ambavyo sio shwari. Hebu walinganishie hali mliokuwa nayo kipindi kile na sasa hivi, unawahusia nini wakifanya kutokana na mtazamo wa miaka 1978 hivi na miaka 2018?
Mimi ningewaomba tu amani iwepo, amani iwepo, maana vita sio lele mama.
Unaomba amani iwepo, wasichezee amani. Jamani, Director Adam Swiz utakuwa unasikia mwenyewe na unaona na unatazama pia. Mzee anakuambia vita sio lele mama. Hii amani ambayo mpo nayo kama ilindeni vizuri, linda kama mboni ya jicho lako, kwa sababu mzee anakuambia enzi hizo ilikuwa vitanda hamna, mmechimba mashimo hivi.
Ndio mara nyingine mnalala kwenye maji
Mnalala mkiona kwenye maji, kwa sababu kwenye maji sio
mpaka asubuhi umesimama.
bwana. Sawa. Na zipi shughuli ambazo unazifanyia kwa sasa hivi baada ya kuwa tumestaafu kutoka jeshi la polisi?
Kusema kweli nilipostaafu bwana, mimi hali yangu ni mnyonge kabisa.
Kwa nini unyonge na ulikuwa mtumishi wa serikali, kitengo muhimu kabisa kwa jamii?
Kwa unyonge wangu ni sawa kabisa. Mimi nimejaza fomu kila kitu nipate pesa zangu, lakini jina mpaka leo halijatokea.
Mzee hujapata mafao toka 1970 na ngapi ulistaafu?
Mpaka leo mafao sijapata. 77
77 mpaka leo mzee hajapata. Jamani, mimi sijasema, kasema yeye.
mpaka leo sijapata.
Mimi sijasema, sikasema.
Hajapata mzee. Na hii ndio nyumba nayoishi.
Ndio.
Sawa, utaona mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi. Hii ndio hali halisi. Hawa ni wachache tu ambao waliwahi kustaafu na maisha yao yamekuwa hivi. Unaweza ukatazama na ukaona mwenyewe mstaafu wa jeshi la polisi Tanzania ambaye ameitumikia nchi kwa weledi mkubwa kabisa. Nyumba anayoishi ndo kama hivi. Mazingira anayoishi ndo kama hawa, na hawa ni watoto. Ana mradi mwingine zaidi ya kufuga kama hivi kuku, vifaranga na kitu kingine. Hivyo ndo hali halisi. Sasa sijajua kwa ambao utakuwa kama unatazama hivi, unajiandaje utakapostaafu uwaje? Hii Kyela.
Ndio.
Okay, tumetoka Rungwe, tulitoka Mbeya mjini, tukaja Rungwe, tumekuja Kyela.
Kila
Hii ni wilaya ya Kyela na mita chache huko kuna Matema, kuna ziwa maarufu Ziwa Nyasa. Sawa, wazee kama hawa waliwahi kutumikia serikali kwa uaminifu kabisa, lakini maisha ndo kama hivi unavyoona na unavyotazama mtazamaji. Mimi siona mengi sana kusema, lakini mzee, tunaona kuna shughuli ambazo zinaendelea. Hiki ni nini?
hiyo ni kama kangaza.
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 Ipi kazi yake? Labda hii inatumika kwa shughuli gani?
Wanafanyia kusukia mkeka.
Kusikia mikeka.
Kuna nikuonyeshe, kuna mkeka mmoja.
Kuna mkeka huko ndani.
Ndio.
Sawa, wakati tunaonyesha mimi kama jamani, vijana tumeambiwa nidhamu. Mzee mwanzo nikutana akasema tofauti ya vijana sasa hivi na wale wa zamani ni nidhamu. Vijana sasa hivi kama melegezo inahusu sana hivi, viduku vinahusu sana na nidhamu kwa wazazi wenu, salamu kama mnaga hivi. Afande Bright nakwambia bana, nidhamu yangu kama iko mstari wa mbele. Ngoja msaidie mzee kuingiza ndani hivi. Alafu tukaona na hiyo mikeka. Jamani, siko hivi sasa. Huko si ndo ndani jamani? Sawa, niokotee mzee. Sawa. Ya, hii ndo nayo humu ndio ndani.
Wamefungua.
Humu. Sawa. Okay, good. Labda tuone. Director, sijajua kama kamera yangu inaweza kaona hapa ndani. Hapa ndani no, weba. Tuweze kuona. Jamani. Hii ndo hali halisi, humu ni ndani. Haya ndo mazingira. Mzee, bila shaka hapa ndo sehemu yako ya kulala, sio? Huko ndani hapa wanalala vijana. Na hii ndo kama tunahifadhi nguo hivi. Hivi iko hivi, ndo maisha yetu ya Tanzania bana. Maisha popote kambi popote. Lakini sisi tunaendelea. Haina mkeka sasa, tuone mkeka. Huu hapa. Uko wapi mwingine? Tuone hizi biashara. Uongo mama? Sawa jamani. Ehe. Sawa, sawa. Sawa mzee wangu we. Afande mwenzangu. Afande mwenzangu bana.
Naam.
Sawa, okay, ni mikeka.
Ndio hiyo wanapikia kitu.
Sawa, sawa. Sawa, njoo tu mama, njoo na. Njoo na. Njoo na. Okay, sawa. Mama, sijakusalimia. Tuombe mama. Tununu video. Haya bana, bila shaka ni mama.
Hapa na mtoto wangu.
Mtoto ndio mama yetu sisi. Sawa, amekwambia baada ya mzee kuwa mzee, njoo tu huku, njoo watazamaji wataka kukuona. Baada ya kuwa tumestaafu, hii ndio shughuli inayoendelea sasa hivi.
Ndio.
Mzee anafuma mikeka, hajakata tamaa. Na wazungu wanasema never give up. Wewe kijana wa siku ya leo usikate tamaa kwa sababu maisha bado yanaendelea. Si ndio hivyo mzee? Mzee angekata tamaa kutokana na mafunzo ya jeshi, sasa ingekuwa mkabaji, au sio? Kwa mazingira anayoishi kama hivi mnaona lile ndio dirisha. Sawa, wako wengine mnaishi sasa hivi, wazee walipigania uhuru hivi. Ya, mkawa mmesimama mpo huru, lakini wazee wakaikomboa nchi yetu kutoka kwa nduli Idi Amin Dada. Mnaishi vizuri, mna drive magari huko mjini, lakini huku kijijini hii ndio hali halisi. Mzee ameamua kurudia asili ya kijijini. Anafuma mikeka, mkeka shilingi ngapi?
Huu anauza shilingi 25.
Shilingi 25 ndio shilingi ngapi labda ya Kitanzania sasa hivi?
25.
2500.
2000.
25,000. Oh, okay, sawa. 25. Enzi za Nyerere ulikuwa mshahara wa mtu.
Mshahara 25.
Kubwa hiyo.
Ni kubwa.
Ah. Okay, sawa, sawa. Jana mzee hapa, lakini yuko mheshimiwa mwenyekiti wa eneo hili. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi kama njoo tumalize mchezo wetu hivi. Okay, nipitie tu kwa hapa. Habari yako brother?
Sawa mjali.
Wewe ni mwenyekiti.
Ndio, ndio.
Sawa, mzee unamfahamu, maisha ndo haya anaishi na nyinyi ndio viongozi wa serikali.
Nafahamu vizuri. Ndio, ndio.
Mzee anaomba mafao. Vipi ili mnahusikaje labda kumsaidia?
Ndugu yangu, lili swala hili ngazi ya juu kweli yani.
Liko ngazi za juu. Okay, sawa. Lakini kuna mtu anaweza akahitaji kumsaidia, anaweza kapitia kwako kwa kukuona moja kwa moja. Mwenyekiti nani, jitambulishe mbele ya kamera zetu.
Mimi naitwa Alois Rafael Mwambikwa, ni mwenyekiti wa kitongoji sehemu husika.
Okay, Alois Rafael Mwambikwa, mwenyekiti wa kitongoji sehemu hii hapa.
Ndio.
Panaitwaje hapa?
Seko.
Seko.
Ndio.
Okay, sawa. Kwa hiyo anahitaji kumsaidia mzee wetu bana. Ametukomboa sana toka miaka 1960 yuko katika jeshi la polisi Tanzania. Sasa hivi amekuwa yuko hivi, so hivyo tunaomba jamani, kabla ya uhuru alikuwepo mzee. Lakini namba ambayo unaweza kumsaidia wewe ni namba ya mwanae. Sawa.
Chochote lolote, mzee anaishi katika mazingira haya. Hii ndio hali halisi, yuko kijijini, hana namna. Unaweza kumsaidia kwa nambari hii hapa ya simu 0756 93 67 65 70, 0756 93 65 70, na jina litakuja Amos Mwakabanje. Amos Mwakabanje, jina la namba ya usajili ya mtoto wa mzee hapa,
Ni B2112 kisia nyingine.
afisa wa jeshi la polisi miaka hiyo, au sio bana? Mimi ni Afande Bright kutoka katika maeneo haya bana, mimi sina la ziada sana. Kama ni wache na mzee bana, kwa heri, mimi naondoka zangu, au sio bana? Mwenyekiti, kwa heri, bye, na shughuli ndio kama hivi.
Asante kwa kutazama chaneli yetu. Ili kupata taarifa zote muhimu, live church, mahubiri, stori za nguvu na vingine vingi, basi sahau kulike, comment na kusubscribe. Asante.